Licha ya kuwa safarini, lakini nimeona kuna kila sababu ya kushare story ya nyota mpya ambaye ametambulishwa na klabu ya Young Africans. Hapa tunamzungumzia Abubakar Nizar almaarufu kama Ninju. Yes, ni nyota mpya wa kikosi cha Young Africans baada ya kutambulishwa jioni ya hivi leo. Sasa huyu ni nyota ambaye ana historia yake, ana profile yake kwa maana alikotoka na mpaka sasa hivi alipo, lakini tunakwenda kuangalia aina yake ya uchezaji na je, Young Africans wanakwenda kunufaika naye katika mazingira yapi? Sasa tukianza kwa haraka na profaili yake, wasifu wake, wapi anatokea. Huyu ni kinda wa kutoka kule visiwani Zanzibar na ni miongoni mwa nyota ambao alianza kuonesha ubora wake akiwa na umri mdogo kabisa, akicheza kandanda la mtaani, baadaye mpaka katika academies akiwa kwenye kikosi cha An-Nur. An-Nur ndio timu ambayo ilimpa platform kubwa zaidi ya kuonekana katika mazingira mbalimbali, na tunaposema An-Nur kwa muktadha wa Zanzibar, Zanzibar wana ligi za vijana, kuna juvenile, kuna junior, kuna central. Hizo ni ligi za timu za vijana, lakini zenyewe zina madaraja pia hapo ndani yake. Sasa nyota huyu alipita kwenye hizo level akiwa na kikosi cha An-Nur. Sasa baada ya kuonesha performance nzuri katika level za madaraja hayo ya vijana, klabu ya Azam kupitia academy yao, yani chini ya umri wa miaka 17, wakaona kuna kila sababu ya kumjumuisha kwenye kikosi chao, hivyo wakafanya mikakati, mpango mkakati wa kuweza kunasa huduma yake na wakafanikiwa. Finally akajiunga na kikosi cha Azam, mkataba wa vijana ambao unamalizika mwishoni mwa msimu ujao wa 2025 2026 ndio atakuwa akimaliza mkataba na Azam FC. Sasa huyu kuna kiungo mpya ametambulishwa na Young Africans anaitwa Abdul Nasir Mohamed. Sasa Abdul Nasir Mohamed au Casemiro kwa jina mashuhuri zaidi, hawa kwa pamoja walicheza kwenye timu moja ya An-Nur. Hivyo Young Africans wamechukua viungo, wamechukua nyota hawa kutoka kwenye kikosi cha An-Nur. Baada ya kuwa kwenye kikosi cha Azam, huyu kwa maana ya Bakar Nizar, baada ya kuwa kwenye kikosi cha Azam akachukuliwa kwenye kikosi cha JKU katika msimu uliopita wa kombe la Muungano. Ikumbukwe JKU ni mabingwa wa msimu wa 2023 2024, hivyo alikata tiketi ya 2025 kushiriki fainali za kombe la Muungano ambazo zilifanyika kule Gombani Pemba, na huyu alikuwa miongoni mwa nyota wanaounda kikosi cha JKU. Sasa yeye kwa nini alikuwa kwenye kikosi cha JKU? Alienda JKU nusu msimu, yani msimu uliopita, nusu msimu uliopita, na alienda pale alichukuliwa na kocha Nuhu Ali Haji. Huyu ni kocha ambaye alikuwa akimfundisha kwenye kikosi cha Azam cha vijana. Kwa hivyo akamjumuisha kwenye kikosi cha Muungano kwa ajili ya kwenda kuboresha katika kikosi chake cha JKU, na kwa pamoja wakafanikiwa kufika mpaka hatua ya fainali ya kombe la Muungano na wakapoteza ubingwa mbele ya Young Africans, bao la Maxi Mpia Nzengeli. Lakini baada ya kumalizika kwa michuano hile, katika zile tuzo ambazo zilikuwa zinatolewa, huyu bwa mdogo alishinda tuzo ya mchezaji bora chipukizi. Yes, na nakumbuka mimi nilikuwa ni mtangazaji wa ule mchezo, niliona pale baadhi ya viongozi wa Young Africans akiwemo Engineer Hersi Said ambaye ni rais wa Young Africans pamoja na makamu wa rais Arafat Haji walikuwa wakiteta naye mawili matatu. Watu wakajaribu ku connect dots, pengine kuna business inaweza katokea hapo mbele, lakini kweli tumekuja kuona sasa hivi akisajiliwa ndani ya kikosi cha Young Africans. Sasa maana yake nini? Hapana shaka itakuwa Young Africans wamemnunua kutoka kwenye kikosi cha Azam. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa na mkataba bado ambao anamalizika 2026. Yes, kwa hiyo huu ndo wasifu, ndo profile yake huyu nyota mpya Abubakar Nizar. Katika uchezaji huyu nafasi yake ya asili ambayo ilimtambulisha katika kandanda akiwa na kikosi cha An-Nur ni kiungo wa ukabaji, yani nambari 6, na baadaye alivyokwenda kwenye kikosi cha Azam wakambadilisha matumizi, wakawa sometimes wanamtumia kama nambari 8, lakini kocha Nuhu Haji katika kombe la Muungano Akatuonesha another best side, upande mwingine bora zaidi wa huyu nyota, kumtumia kama mlinzi anayetokea upande wa kushoto, left fullback, na katika lile eneo aliperform kwenye daraja la kuridhisha kwelikweli. Kumbukwe mechi dhidi ya Young Africans aliwazuia kwelikweli akina Max Nzengeli. Max kafunga goli akiwa katikati ya lango, analiangalia lango, lakini katika upande wake Max alipata wakati mgumu kwelikweli akikutana na huyu bwana mdogo Abubakar Nizar. Kwa hiyo ni miongoni mwa wachezaji ambao wanacheza nafasi zaidi ya moja, anacheza kama na beki wa kati pia, nilisahau hiyo nafasi nyingine, anacheza kama center back, anacheza kama left full back, anacheza kama midfield ya uzuiaji na anacheza kama midfield ya kushambulia. Maana yake ni versatile, ni mchezaji kiraka ndani ya uwanja, na baadhi ya makocha wengi, wapo makocha huwa anahitaji aina hii ya wachezaji ambao wanakuwa multi-use, unamtumia katika maeneo zaidi ya moja uwanjani. Kwa hiyo Young Africans wanakwenda kunufaika kwenye hilo eneo la kumtumia katika nafasi zaidi ya moja, na zote of course amekuwa akizicheza kwenye daraja la kuridhisha. Aina yake ya uchezaji ni miongoni mwa strength yake kubwa ambayo yuko nayo ni uwezo wa passing kwa maana ya kupiga pasi akiwa uwanjani. Alikuwa akicheza kama kiungo wa ulinzi, ana uwezo wa kufanya hiyo biashara. Akicheza kama fullback akitokea upande wa kushoto, aliweza kufanya hiyo biashara. Utofauti unakuja kwamba katika muungano asilimia kubwa hususan mechi dhidi ya Young Africans ilikuwa avuki mstari kwenda katika nusu ya pili kutokana na daraja kubwa la Yanga. Kwa hiyo alikuwa kama atavuka mstari kwenda upande wa pili, maanake nyuma yake anaacha nafasi ambayo nyota kama Max Nzengeli wangeweza kuiexploit vizuri, lakini alikuwa avuki mstari sana kwenda juu. But when it comes timu haina mpira, ana strength kubwa ya kurudi kituoni na kuhakikisha ulinzi katika safu yake ya ulinzi, lakini pia uwezo wa kusogea ndani kama center back, kwa sababu pia nafasi nyingine ambayo anacheza ni kama center back, basi hiyo ni faida nyingine ambayo yuko nayo. Sasa ndani ya Young Africans kuna upinzani wa nafasi, hususan katika hizo nafasi za mafullbacks. Yes, iwe kushoto iwe kulia, ni miongoni mwa maeneo ambayo ni magumu kweli kweli, na huyu ni left footed, ni mchezaji ambaye anatumia mguu wa kushoto kwa ubora zaidi. Kwa hiyo wamemnasa Young Africans, ni nyota ambaye anakwenda kuongeza quality ndani ya Young Africans, nyota ambaye anakwenda kuzidisha ushindani wa nafasi ndani ya Young Africans kutoka katika upande wa mafullbacks. Yes, muda utakavyoenda tutamuona akiwa uwanjani. Casemiro tayari ameingia kutoka Zanzibar na huyo pia ameingia kutoka Zanzibar. Tofauti tuna kwamba Casemiro alicheza Mlandege kwa muda wa kutosha wa kuonekana almost misimu miwili, lakini huyu mwingine kwa maana Bakari Nizar, yeye amecheza JKU kwenye senior timu kwa kule Zanzibar, amecheza JKU tena ni nusu msimu. Huyu ni miongoni mwa nyota bora ambao Young Africans wamempata, na Young Africans wamekuwa kama wana bahati hivi kwa kupata nyota kutoka Zanzibar na wakaperform kwenye timu yao. Kwa hiyo tutarajie na Bakari Nizar naye anaweza kufanya vizuri katika kikosi cha Young Africans kwa kuzingatia pia umri wake, basi ni nyota ambaye unaona kesho yake ni nzuri maybe kwake yeye pamoja na kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars na Zanzibar Heroes. Bwana, mimi ni Gharib Mzinga, nipo huku Mtwara, nimekuja mara moja kwa ajili ya kutembelea ndugu jamaa na marafiki, lakini hatutoacha kuhabarishana, tutaendelea kupeana taarifa mbalimbali. Usisahau Ku Subscribe.